Asante sana, Your Excellency, our Deputy President, Governor wa Isiolo and all protocols observed. Assalamu alaikum. Assalamu. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. This is my second time kwa hii great county of Mulifanya vizuri. Huyu dada ni dada huko mbunge anakaa tu akiongea Isiolo asubuhi, Isiolo saa 6, Isiolo jioni, na ndiposa akatulete hapa siku ya leo sisi wote, kwa sababu anawapenda sana, na nyinyi mnajua kuchagua. You chose the best. This girl is the best. Kwa hivyo mshikilie. Mama ni 10 bila break. Asante sana. Pia nawashukuru sana watu wa Isiolo. Kusema kweli, nyinyi mnapenda nchi yenu. Nyinyi Samoei Ruto na deputy wake Riggy G. Asanteni sana. Leo asubuhi hii tumekuja tu kuwaambia sisi tunawashukuru kwa sababu mliwapenda na mkawapatia kura. Nawaambia siku ya leo, deputy wetu tukiwa na yeye asubuhi alituambia sisi wana Central tusimuite tena kwetu, kwa sababu sasa kazi yake ni Isiolo asubuhi, Isiolo saa 7, Isiolo jioni. Kwa hivyo mimi najua zile promises ambazo wali promise wakati wa campaign, wakasema mabarabara zetu zitajengwa, stima zitawekwa, shule zitajengwa, watu watakaa vizuri, hustlers watainuka. Nyinyi ndio wanaanza na nyinyi. Kwa hivyo you are lucky watu wa Isiolo. Na nikimalizia nawaomba tu muombee viongozi wenu, muombee His Excellency the President and the Deputy President, ndio wafanye kazi yao bila kusumbuliwa na wale hawatakii mema hii nchi. Nawaomba na wasihi, mimi najua mnaombanga sana, hasa nyinyi Waislamu. Mnaomba asubuhi, mnaomba saa 6 jioni, kila wakati ni kuomba. Nawaomba vizuri sana, muombee serikali ndio zile mpango wako nazo zitimike. Na muombee judges wetu wale wanavuruta hii serikali nyuma. Wakubwa wetu wamesema kila mtu ana haki ya kuenda hospitali ikiwa uko na pesa ama huna. Nao judges wetu wanasema la hasha, ni ule tu ako na pesa. Mtaombea judges wetu? Mtawaombea? Ndio hii universal health ifanye kazi vilivyo. Tena viongozi wetu wanasema vijana wetu lazima wawe na kazi ya kufanya, na wakaanzisha hii mradi ya National Housing. Nao judges wanasema hapana, wacha vijana wetu wataabike huko nje. Mtawaombea, mtaombea hawa judges waone maono yale viongozi wetu wako nayo. Kwa hivyo Isiolo, you are very lucky that you have our deputy president this morning. Na nikiangalia IG hapa, Naona nyuso zenu vile zinachanuka. Nikiwaangalia, I am seeing hope in you. I am seeing that you are so focused and determined to be leaders of tomorrow. Nikiangalia hapa leo naona madaktari, hapa naona maengineer. Please, you have the opportunity because you have great leaders who are thinking about you. Sisi tukisoma hatukuwa na viatu, sisi tukisoma hatukuwa na watu wanatujali, and here we are. We are leaders in this country. So be focused and remain strong, work hard. The sky is the limit. Thank you very much and God bless you.